Hello. Leo nataka nizungumze na dada zangu Wamakonde wenzangu. Mi bwana naniuma sana napoona mtoto wa Kichaga anaolewa milioni 5, milioni 6, mtoto wa Kizanzibari anaolewa milioni 3, milioni 4, eh? Mtoto wa Kitanga anaolewa mpaka milioni 7. Mi naumia, naumia. Na hii ni kwa sababu gani wanaolewa kwa mali hizo? Ni kwa sababu ya namna ambavyo walijua kujithaminisha kipindi wapo katika mahusiano na wapenzi wao. Si unanielewa? Kwa mfano leo hii mtoto wa Kichaga ana boyfriend wake ndo wanaanza mahusiano, akimpigia simu utasikia, ehe, chali uko wapi ase? Ah, baby hapa mimi na shida ase, unaweza ukanitumia hapa hata milioni 1? Na shida hapa, nataka nitatue hapa chap chap hapa. Boyfriend wake anafikiria milioni 1 kitu cha kawaida tu hiyo, anatuma ta. Wewe unafikiri huyo boyfriend akienda kumuoa huyo Mchaga atamuoa kwa shilingi ngapi? Anajua kabisa huyu kama tuko kwenye mahusiano ananiomba milioni 1 ha? Ya kwenda kufanya mambo yake milioni 1, mahari lazima iwe milioni 6, milioni 7. Hata mtoto wa Kizanzibari utasikia, he baby, he na shida hapa, nataka nkanunue ubuyu, naomba unitumie kama 800,000 hivi, nataka nkanunue ubuyu hapa nimpelekee mama hale, na mimi nataka mmungunye mungunye. Boyfriend wake anafikiria, anasema okay, 800,000 sio kitu. Teng, ametuma. Mtoto wa Kitanga naye vivyo hivyo, baby, hapa naenda kule kwa mkaja wa mama, naomba kidogo hapa unitumie nikanunue kitenge, unitumie tu 700,000 yanitosha, au wasemaje? Baby anafikiria 700,000. Sasa dada zangu nyinyi wa Makonde, nyinyi dada zangu wa Makonde, mnafeli wapi? Mpo kwenye mahusiano, unampigia bibi wako simu, baby mambo, mimi nina njaa. Una njaa?
God have mercy upon
Una njaa? Kwa hiyo mpenzi wangu, nitumie buku, nina shida kweli, yani ya buku. Buku au kama una buku nitumie jelo. We jelo inakusaidia nini?
God have mercy upon us.
Unaenda kununua.